Nyingine tunakutana mpenzi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, nikiwa na matumaini mazima hujambo na ubuheri wa afya. Karibu katika AfyaYaJamii, kipindi ambacho kinakujia kila siku kama leo, muda na wakati kama huu. Lengo ni kukufahamisha mambo kemkem ambayo yanahusu afya yako, ili na wewe uweze kufahamu ni namna gani uweze kuishi kwa mujibu wa afya ambayo imekuzunguka. Mimi ni Othman Suleiman. Mtazamaji, karibu sana tuweze kuungana kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Katika kipindi chetu cha leo tutazungumza kuhusiana na homa ya dengue.
Homa ya dengue ni ugonjwa wa kitropiki unaosababishwa na virusi vinavyoenezwa na mbu jike ajulikanaye kama Aedes. Aedes ni mbu mweusi mwenye madoa meupe yanayong'aa. Homa hii ya dengue inajulikana kama homa inayovunja mifupa kutokana na inavyowafanya watu wawe na maumivu makali hadi kuona kwamba mifupa yao ni kama ikivunjika. Homa ya dengue si tatizo kwa Tanzania pekee, bali ni tatizo la kimataifa, kwani tangu vita kuu ya pili ya dunia homa hii ni ya kawaida, hasa hasa inapatikana katika bara la Asia, Afrika na Amerika ya Kusini. Swali ni je, homa ya dengue ndiyo imegundulika wakati huu kwa mara ya kwanza nchini? Hapana, hii si mara ya kwanza kugundulika nchini. Mganga mkuu wa mkoa anafafanua zaidi.
Hii si mara ya kwanza kwa ugonjwa wa homa ya dengue kutokea katika nchi yetu. Tunakumbuka mwaka 2009 ilitokea, 2010 ilitokea, lakini 2000 nadhani 15 pia ilitokea na ikaleta tu hali ya hapa na pale, na hii tena imetokea mwaka huu. Kwa hiyo si ugonjwa mpya Tanzania na hata duniani. Na hata kwa mwaka 2016 ilikadiriwa kwamba wagonjwa waliougua homa ya dengue duniani walikuwa ni wengi kuliko hata waliougua malaria. Na mara nyingi nchi za Asia ndo zaidi wanaugua ugonjwa huu, na wao kule unakuta kwamba ni kama ni ugonjwa wa muda wote, sio wa msimu kama ambavyo sisi tunaupata. Na hii sasa inaweza ikawa inachangiwa pia na kwa Dar es Salaam na Tanga kuwepo kwa sababu ya huu mwingiliano wa hawa wageni kutoka kwenye nchi kama hizo za Asia kuja Tanzania, na baadaye yale maambukizi yanabaki katika huu ukanda wetu wa pwani.
Ugonjwa huu umeonekana tena hapa nchini na serikali imetoa tamko kupitia naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile, ambapo alizungumza na wanahabari kutoka Januari hadi Aprili 2 mwaka huu, watu 470 walipimwa.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa kwa umma kuhusu kuendelea kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya dengue hapa nchini. Ugonjwa huu umeibuka tena na kuendelea kuthibitishwa hapa nchini, hususan katika jiji la Dar es Salaam na Tanga kuanzia Januari mwaka 2019.
Mwezi mmoja baadaye, taarifa ya serikali kupitia mganga mkuu wa serikali imeendelea kusisitiza kuwa maambukizi ya ugonjwa wa dengue yanaongezeka kwa kasi kubwa kutoka watu 32 kwa siku hadi watu 75 na kusababisha zaidi ya watu 1900 hapa nchini kuugua homa ya dengue. Kati yao wagonjwa 1800 wanaishi jijini Dar es Salaam. Profesa Mohamed Kambi alitanabaisha kwamba katika kipindi cha mwezi Januari hadi mwanzoni mwa mwezi Aprili, maambukizi mapya yamefikia wagonjwa 674 na kusisitiza nia ya serikali katika kupambana na ugonjwa huu.
Tunaendeleza mapambano ya kudhibiti mbu, tunaandaa mwongozo wa matibabu ya ugonjwa huu wa dengue, tunaimarisha ufuatiliaji na vile vile tunaendelea na jitihada za kutoa elimu kwa Watanzania. Aidha, nipende kusema pia Wizara ya Afya tayari imeshatengeneza timu ya wataalam ambao watakuja kuungana na wenzao waliopo katika mkoa wa Dar es Salaam ili kuongeza nguvu za udhibiti wa ugonjwa huu. Tunatambua kwamba ni muhimu sana kudhibiti ugonjwa huu Dar es Salaam. Kwa mazingira ya Dar es Salaam yalivyo, watu wako wengi na mwingiliano wa Tanzania na watu walioko Dar es Salaam ni mkubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka nguvu katika kudhibiti ugonjwa huu hapa Dar es Salaam.
Kufuatia ugonjwa huu kuwakumba wananchi wengi, Kipindi hiki kilizunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kuweza kuona wananchi wanauelewa kiasi gani juu ya homa hii ya dengue.
Sisi wananchi wengi hasa wa Uswahilini hatuna uelewa wa huu ugonjwa. Kwa hiyo hata namna ya huu ugonjwa jinsi watu wanavyouelezea na namna ambavyo ulivyo ni kwamba watu tu ni kama hisia zao tu. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja sasa ya sisi watu wa mtaani kuweza kupata elimu ya ugonjwa huu, kwa sababu magonjwa mengi sana ya mlipuko huwa yanatokea maeneo ya Uswahilini, lakini watu kutokana na kutokuwa na elimu tunajikuta haya magonjwa yanaweza kusababisha vifo vya watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kimsingi ugonjwa huu upo, lakini ukisema uangalie kwa ndani kabisa namna ya elimu ya ugonjwa huu, watu hawana kabisa elimu ya ugonjwa huu.
Swala la uelewa nadhani bado ni sio sana, kwa sababu ugonjwa wenyewe nahisi ni mpya, auko sijausikia muda mrefu, kama miaka 3 4 hivi ndio dengue, lakini sidhani kama wanauelewa sana na ugonjwa. Kwa ufahamu wangu nimesikia sikia kwa watu kwamba ni mbu waenezao huo ugonjwa, na wengine skendo za mtaani, unajua wanazengwe, wengine wanasema kuna mbu walizalishwa kwa ajili ya kuwaua wale wa malaria, wengine wakasemaga sijui walitengenezewaga jangwani hapa wakavunjaga sijui banda sijui wanazengwe, sina uhakika, lakini ndio vitu kama hivyo ninavyosikia. Lakini nasikia ni mbu wanaeneza huo ugonjwa, na mbu wenyewe watu wanasema wanang'ata sana mchana sio usiku. Sasa sina uhakika na hilo.
Huu ugonjwa hata siuelewi, ila nausikia tu watu wanasema dengu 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 mbaya, na tunasikia wengine wamekufa. Kwa hiyo mpaka dakika hatujui madengu inatokana na nini wala inakujaje. Ukienda hospitali unaambiwa tu kunywa panado, kunywa maji mengi. Sasa hatujui, wengine wanakwambia sio panado za dukani, kuna dawa zake maalum, lakini hatuzijui.
Wa kujua ugonjwa wa dengue, yani mimi naweza nikasema ni swala kwetu limeingia zito kubwa sana. Yani katika mtaa wangu wagonjwa wengi, watoto, vijana, wazee. Yani nyumba kila baada ya nyumba utakuta wagonjwa. Wakishakwenda hospitali wakipima unakuta hawana malaria wala UTI. Unaambiwa tu rudini nyumbani mkanywe panado na maji mengi. Kwa kweli tumeathirika sana kupitia ugonjwa huu wa dengue. Kiukweli elimu kubwa hatujaipata, tumeshtukiza tu maradhi yameingia, wananchi tunaathirika. Tunakuja kusikia tena si ugonjwa unaitwa dengua. Yaani kama tuko kwenye mshangao. Lakini mpaka sasa hatujapata elimu yoyote katika mtaa wetu kuhusiana na ugonjwa huu. Kwa kusikia tu katika vyombo vya habari tunasikia unasababishwa na mbu aitwaye dengua. Huyo mbu anaishi katika maji safi.
Yangu naitwa Esther Telesfori Videlisi, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Kigogo Mbuyuni. Ugonjwa huu mimi nausikia, lakini sijajua unasababisha, nasema unasababishwa na mbu. Mbu anauma mchana, lakini sijajua zaidi kwa sababu hatujapata elimu ya kutosha huyo mbu aina gani na ikoje. Ndio maana siwezi kusema nafahamu zaidi. Katika mtaa wangu ni kweli waliozunguka majirani zangu wanaumwa huo ugonjwa, asilimia kubwa wakubwa na watoto. Ni vichwa, wanasema macho, wanakosa nguvu. Hata kukaa hata dakika 5 hawawezi kukaa hivyo, wanalala muda wote. Kwa hiyo wanahitaji huduma. Maji, wanakwambia maji mengi na hizo panado wanapewa basi. Kwa hiyo wanahitaji pia wapate elimu ya kutosha. Kupata ugonjwa ili wasipate tena ugonjwa, na unasababisha na mbu, lakini hatujajua mbu huyo. Kipindi cha mvua au joto, maana ukatokea joto afu ugonjwa ukalipuka. Baada ya joto likaja mvua, kwa hiyo ugonjwa ukalipuka. Sasa tunataka serikali pia tusaidiane na wananchi ili tupigane na huo ugonjwa uondoke.
Naitwa Hasani Ngogani, mwenyekiti wa mtaa Kigogo Mbuyuni. Kuhusiana na masuala ya ugonjwa wa dengue, wataalamu wametutangazia kwamba kuna ugonjwa huo kama mlipuko umeingia, unasababishwa na mbu. Kwa hiyo mbu yule tofauti na hawa mbu wanaoeneza malaria, huyu mbu ni wa aina yake. Yeye anakaa kwenye maji safi, wataalamu wanavyotuambia, yani kama umehifadhi chombo, kwa hiyo yeye ndo anakaa mle, anataga mayai yake na kusababisha kuwa na madhara mengi zaidi. Kwa hiyo tunajua ugonjwa upo, hasa umevamia zaidi maeneo yetu ya mkoa huu wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Tanga, na ni dalili zake wanasema kichwa kinauma sana, homa za mara kwa mara, na muda mwingine kukosa nguvu kwenye viungo pia, yaani kama malaria, lakini sio ugonjwa wa malaria.
Hili ambalo umeeleza kuhusiana na huyu mbu aina ya Culex, Anopheles na huyu Aedes, Na umeeleza anapatikana katika mazingira ya nyumbani, maeneo ya biashara, maeneo ya ofisini. Hili wananchi wanalifahamu.
Ndio tunaendelea kutoa elimu. Wapo wanaofahamu na wengine ambao pengine hawajui wapi hasa hawa mbu wanapatikana. Kwa hiyo kupitia elimu kama hii kwenye hiki kipindi cha AfyaYaJamii, tunaendelea kutoa elimu kuwaelimisha wananchi kwamba wapi hasa mbu hawa wanapatikana, na ni rahisi sasa namna ya kuwatokomeza. Unajua jambo ukishalifahamu au adui ukishajua anapatikana wapi, ni rahisi kupambana naye. Kwa hiyo naamini kabisa wananchi watakapoelewa kwamba sasa mbu huyu anayeeneza homa ya dengue anapatikana kwenye mazingira yetu tunayoishi, naamini kila mtu atachukua hatua kumwangamiza huyu adui.
Pengine ni hatua zipi ambazo wananchi wanatakiwa kuzichukua, kwa maana wajibu sasa wa jamii ni upi katika mapambano dhidi ya huyu ugonjwa?
Niseme kwamba wananchi wasikae tu wakasema tunaisubiri serikali itafanya. Serikali ina eneo lake ambalo na yenyewe inaendelea kutimiza wajibu wake. Ndio maana unaona vipimo vipo vinaendelea kutolewa, matibabu yanaendelea kutolewa. Huo ni wajibu wa serikali. Lakini mwananchi mmoja mmoja katika ngazi ya kaya lazima atimize wajibu wake wa kuhakikisha kwamba anaangamiza mazalia ya mbu. Na mazalia ya mbu ni pamoja na vifuu vya nazi vilivyoko kwenye maeneo ya nyumbani, matairi ya magari ambayo yamekwisha kutumika yanatuamisha maji, lakini kuna hizi ndoo pamoja na vyungu tunavyohifadhia maua. Tungependa nyumba zetu, ofisi zetu ziwe na mandhari nzuri, lakini kama hivi vyombo vinahifadhi maji, basi tujue kwamba yale ni mazalia ya mbu. Kwa lazima tuhakikishe kwamba kwa chini yametobolewa ili maji yale unaoonyeshea yarowanishe udongo, lakini yatoke yasituame. Huo ni wajibu wa mwananchi, lakini lazima ahakikishe kwamba nyumba ina nyavu za kuzuia mbu ili kutokuruhusu mbu aingie ndani. Huo ni wajibu wa mwananchi. Lazima alale kwenye neti wakati wa mchana na wakati wa usiku kwa ajili ya kujikinga na malaria. Huo ni wajibu wa mwananchi katika ngazi ya kaya. Lazima ahakikishe kwamba anavaa nguo ndefu zinazozuia kung'atwa na mbu. Huo ni wajibu wa mwananchi. Lakini vile vile mwananchi anao wajibu wa kuenda kwenye kituo cha kutolea huduma pindi anapohisi ana dalili hizi za homa ya dengue au malaria. Kwa hiyo bado mwananchi katika ngazi ya kaya ana huo wajibu kuhakikisha kwamba anaangamiza mazalia yote ya mbu katika ngazi ya kaya. Lakini wajibu wa mwananchi katika ngazi ya taasisi, tunajua kwamba zipo taasisi ambazo zina mkusanyiko wa watu wengi. Kwa mfano vyuo vina mkusanyiko wa watu wengi, hosteli zina mkusanyiko wa watu wengi, shule zina mkusanyiko wa watu wengi. Lazima viongozi, walimu wakuu, wakuu wa taasisi wasimamie kuangamiza mazalia ya mbu kwenye taasisi zao. Huo ni wajibu wao. Wasije wakasubiri kwamba serikali inakuja shuleni kuja kuokota makopo, kuja kuzibua mitaro, kuja kuweka nyavu kwenye madirisha ya hosteli. Huo ni wajibu wa wanafunzi wanaokaa kwenye hizo hosteli pamoja na mmiliki. Tunazo hoteli, tunazo bar, tunazo pub. Baada ya saa 9 muda wa kazi tunakwenda kukaa pale mpaka saa 12, saa 2. Kuna vyungu vya maua kuboresha mandhari ya pub zetu za hoteli zetu. Lazima wamiliki wakisaidiana na wafanyakazi wa zile hoteli, wa zile pub, wa zile bar kuhakikisha kwamba yale mazingira, kama kuna mitaro pembezoni mwa barabara imetuamisha maji, kuna nyasi, kuna vichaka, wafyeke, waondoe mazalia ya mbu. Huo ni wajibu, wasisubiri kwamba serikali itakuja kufanya kazi hiyo kwenye mazingira ya biashara zao. Huo ni wajibu wa taasisi. Lakini tunao viongozi Katika ngazi ya mitaa, nao wana wajibu kusimamia usafi wa mazingira kwenye mitaa yao. Lazima wapite nyumba kwa nyumba, wapite kwenye mitaa kuwahimiza wananchi wao kwamba wenzako wote wamefyeka vichaka, wamefyeka nyasi, wewe peke yako ndio umebaki. Tunakukumbusha ni wajibu wako kama mwananchi wa mtaa wetu ufyeke nyasi kwenye maeneo yanayokuzunguka. Lakini wewe ndo una matairi mengi ambayo yanaweza yakawa ni mazalia ya mbu, tunakuomba uyaondoe ili kutokuruhusu mbu kuzaliana na hatimaye kusababisha wananchi wa mtaa mzima wakaweza kupata ugonjwa wa homa ya dengue. Kwa hiyo mwananchi pia anaweza akawa ni mlinzi wa mwenzake, kwamba lazima sasa kila mtu aone kwamba anao wajibu wa kumkumbusha jirani, kumkumbusha ndugu yake kwamba lazima tutimize wajibu wetu wa kufanya usafi wa mazingira. Na tunapofanya usafi wa mazingira tunaepuka mambo mengi, sio tu homa ya dengue, lakini pia hata magonjwa mengine ya milipuko kama kutapika na kuharisha, kipindupindu na kadhalika.
Kama inavyoonekana maeneo haya, wananchi wanaishi katika mazingira ambayo ni hatarishi na yenye maji machafu. Je, kwa hali hii ugonjwa huu unaweza kosekana? Vile vile inasemekana kwamba zaidi ya watu 80 ambao wameambukizwa virusi hivi hawana dalili au wana dalili ndogo au kuwa ni za kawaida kabisa. Je, muda gani kwa mwenye tatizo hili anaweza akagundua dalili za ugonjwa huu?
Mtu anapata ugonjwa huu anapong'atwa na mbu ambaye amebeba virusi vinavyosababisha ugonjwa huu na anavitoa kwa mtu mmoja ambaye ana maambukizi kwenda kwa mtu mwingine. Na pindi unapong'atwa na mbu huyu, inaweza kuchukua siku 3 mpaka siku 7 kuanza kuonyesha dalili.
Dalili kuu za homa ya dengue ni zipi?
Na dalili zenyewe ni pamoja na homa kali, maumivu ya macho, maumivu ya viungo, maumivu ya misuli ya mwili, lakini mwili kuchoka, na wakati mwingine unapungukiwa na maji mwilini, na ikiwa kwenye hali mbaya zaidi inapelekea seli za mwili aina ya platelet kupungua, na hii kupelekea maeneo mbalimbali ya mwili kuweza kutoa damu. Hiyo ni katika hali ambayo ni ya kiwango cha hatarishi zaidi. Lakini kwa walio wengi wanakuwa tu na hizo dalili ambazo nimezitaja, ambazo zinaweza zikafanana sana na magonjwa mengine kama malaria, mtu mwenye mafua na kadhalika.